Tamasha letu la Kizimkazi lina malengo mengi, na kila jambo linapoanza basi lazima liwe lina malengo. Katika malengo ya tamasha letu la Kizimkazi, moja ni kuwaunganisha wana wa Kizimkazi kuwa kitu kimoja katika maisha yao ya kila siku, kuwaleta pamoja. Lakini lengo la pili ni kulinda na kuendeleza mila zetu na desturi zetu. Lakini la tatu, lengo ambalo tunalo hapa, kuhamasisha miradi ya kimaendeleo ambayo tuko nayo katika maeneo yetu, na hili ni jambo kubwa katika yote hayo. Lakini la nne ni katika lengo ambalo tunalo ni kutangaza fursa za kiuchumi ambazo tuko nazo katika eneo la Kizimkazi. Nikija hii nambari tatu, miradi yetu ya maendeleo. Kwa kweli tuna miradi mingi kila mwaka ambayo tunakwenda kuifungua, na championi wetu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa mwaka huu miradi kwa kiasi kikubwa mno hatuna, na hatuna kwa sababu hatujafikia yale malengo tuliyoyataka. Kuna miradi kadha wa kadha ambayo bila shaka kama tungekuwa nayo hiyo tungetembea kifua mbele na kujivuna na tungekwenda kuifungua hiyo, lakini kama hatuna miradi hiyo, na lengo la hapa si kuwakusanya watu na kusherehekea ngoma tu, vishindo na nderemo, vifijo vifijo, hapana, lakini kuifungua. Sasa kwa sababu ya kukosa muda mwafaka wa kuweza kuiendea miradi yetu na kuifikia kwa 100% tuliyoitaka, tumeonelea leo tuwaiteni tena kuwatangazia rasmi ya kwamba tamasha letu la Kizimkazi kwa mwaka huu 2025 tunakwenda kulisogeza mbele zaidi ili tujitayarishe na hiyo miradi ambayo tuko nayo. Na kwa hivyo niwatangazie rasmi wananchi wa Tanzania wote na Wazanzibari wote visiwani hapa ya kwamba mwaka huu tumeliakhirisha rasmi tamasha letu.